Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Vincent Mashinji akiongea na viongozi wa chama na wanachama wa chama hicho jimbo la Kibaha Vijijini na kutumia kikao hicho kuwataka viongozi na wanachama kukitangaza chama na kukilinda, huku akisisitiza umoja ili kuweza kufanikisha kushinda chaguzi zijazo na kuchukua dola.
Tunafanywa kuwa waoga ili tuweze kutawaliwa. Akitoka mtu kule katoa macho kasema mimi huwa sichezewi, wote tuogope. Njia pekee ya kumtawala mtu ambaye huna uwezo wa kumtawala ni kumtisha. Ndio maana serikali ya sasa hivi iliyopo madarakani haishindanishi hoja kwa hoja, inashindanisha hoja kwa ubabe. Uongo? Sasa swali ni nini? Sikatai kwamba mimi sio mchochezi, mimi nakubali mimi ni mchochezi. Ninachochochea nini? Maendeleo au umaskini? Kwa hiyo tuendelee kuwa wachochezi, tuchochee maendeleo katika taifa letu, na wao waendelee kuwa wachochezi wa umaskini. Watakuwa na serikali gani huambiwi? Wao kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie. Sasa tutatokaje hapo? Taifa letu linaangamia kwa viongozi kukosa maarifa. Usalama umebaki sehemu moja tu, ni kwenye UKAWA. Na walijua kabisa nguvu ya UKAWA ni nini, wakamtengeneza bwana yule. Mnamfahamu bwana yule? Wakampa posho, wakampa mpaka hela za CUF, aanze kukimbizana nazo nchi nzima kuiua CUF. Lakini kiangalia humu wazee wapo tena wameshehe. Wanachokosa ni kitu kimoja tu, pesa. Na ni kwa sababu gani hawana pesa? Kwa sababu wazee wana busara sana. Ukiwapa pesa watapanda juu, watakukosoa. Sio waoga kama wale wanafiki waliokuzunguka. Wanaona unaharibu, wamenyamaza tu. Nasema, lakini sio wazee wa Chadema. Ukikosea kwa Mashinji watakwambia katibu wetu njoo. Kijana, nzi wanakufuata. Wakimaliza wataondoka. Wewe ndio utaenda kutafakari, nzi wananifuata. Ukigeuka utawaona. Sasa ujue, ujiongeze mwenyewe, nzi wanakufuata tafsiri yake ni. Leo hii tuna kiongozi ambaye hataki kuambiwa nzi wanakufuata. Yale yanayomsibu kichwani ndio uwe mwongozo wa taifa. Sasa tumekubali kwamba walimtangaza ni miaka 5. Hatutakuwa tayari kuibiwa tena kama tulivyoibiwa. Na tutawezaje kukataa wizi huo? Ni sisi kujiimarisha chini. Watanzania wana matatizo makubwa. Watanzania sasa hivi wanaitwa maskini. Watanzania sasa hivi wanaitwa wanyonge. Hawana tumaini jingine lolote zaidi ya UKAWA. Tukiua UKAWA tumeua taifa. Hilo ndio ukweli. Mimi sihitaji kuwa msema kweli kwa sababu sio wajibu wangu kusema ukweli, kwa sababu mimi ukweli siujui. Lakini ninachokisema ni uhalisia. Kuna tofauti kati ya ukweli na uhalisia. Ukweli wako unaweza ukawa uongo wangu, na uongo wangu na ukweli wangu unaweza ukawa uongo kwako, lakini uhalisia ni uhalisia. Uhalisia ni kwamba viongozi wa jimbo la Kibaha Vijijini tuko kwenye huu ukumbi. Huu ni uhalisia. Yawezekana ikawa ni uongo, yawezekana ikawa ni ukweli, lakini uhalisia viongozi tuko wapi? Mmenielewa? Sijui kama nawapeleka kwenye lugha nyingine na wachanganya. Kwa hiyo sisi hatuhitaji msema kweli, yeye aendelee msema kweli huko. Sisi tunahitaji uhalisia. Uhalisia ni kwamba watu hawana pesa mfukoni. Huo ndio uhalisia. Sasa wewe kama una ukweli unaenda kuzichapisha, unafanya nini? Haya yanakuhusu. Sisi tunadili na tunashughulika na uhalisia wa mambo yanayotusibu. Uchumi umekufa, lazima tuijenge Chadema, na Chadema na UKAWA lazima kiwe chombo imara.
Nikiripoti kutoka Mlandizi Kibaha Vijijini, ni mimi mwanahabari wako Abdulkarim Hussein Muro wa Chadema Media.